Karibu mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6 adhuhuri saa za Afrika ya Mashariki, na kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, leo ni siku ya redio kote ulimwenguni, na bila shaka mtazamaji, leo ni mambo na redio. Tunaangazia kizazi cha kale na jinsi hali ilivyo kwa sasa katika utangazaji kwenye sekta ya redio, tukiangazia na kulinganisha jinsi mambo yalivyokuwa wakati ule na sasa, kwani tunaye mtangazaji ambaye alikuwa wakati ule na bado yuko sasa, na pia tunaye Anthony Ndiema ambaye ni mtangazaji wa sasa katika redio ya Radio Maisha, na Hadija Ali ambaye alikuwa wakati ule katika idhaa ya Kiswahili ya KBC na bado yuko kwa sasa. Karibu sana. Mimi ni Agnes Gakunga, na mtazamaji, kabla ya kuanza matangazo tutakuwa tunakuonyesha picha za moja kwa moja kutoka redio ya Vibes pamoja na Spice FM kupata tu kwa kionjo tu jinsi mambo yanavyoendeshwa kwa sasa kabla ya kuingia kwenye mjadala.
The news at the top of the hour on Vibes Radio.
Good afternoon, this is Newswire. I'm Dennis Aseto. Members of the National Assembly reconvened this afternoon for regular sessions after a 2-month recess. MPs will in the afternoon first consider and approve their sittings calendar as well as membership of the House Business Committee, which is usually done at the commencement of every session. According to Standing Order 171(1) of the National Assembly, the House Business Committee is chaired by the Speaker and includes the leader of the majority party, the leader of the minority party, the whip of the majority party, and the whip of the minority party. Additionally, the commitment comprises 9 other members nominated by the parties. Duties of the House Business Committee include preparing and adjusting the parliamentary calendar with the approval of the House, monitoring and overseeing the implementation of House business and programs. The Director of Public Prosecutions has filed a notice of appeal against the High Court judgment that acquitted former TV news anchor Jackie Maribe in the murder case of businesswoman Monica Kimani. And the notice filed by Senior Assistant Director of Public Prosecutions O.J. Omondi.
Mtazamaji, hiyo sauti ambayo umeweza kuisikia ni sauti ya mwanahabari wetu Dennis Aseto akisoma taarifa ambazo zinapeperushwa kwenye redio ya Vibes pamoja na Spice FM. Na kama nilivyotaja, Hadija Ali, karibu sana. Anthony Ndiema, karibu sana. Tukianzia na pale katika usomaji wa hizo taarifa, Dennis anasoma akiwa studio moja, lakini taarifa zenyewe zinapeperushwa kwenye studio zote mbili. Hali ikoje sasa Hadija, ikilinganishwa na wakati ulipoanzia ukiwa msichana mdogo?
Nilipoanzia mimi mambo yalikuwa ni mengine, na sasa naona mambo ni yanapanda panda kidogo. Ujuzi unaongezeka zaidi, Teknolojia inaongezeka zaidi.
Teknolojia.
Wakati wetu sisi ulikuwa ni mwingine kabisa. Ulikuwa hakuna mambo haya ya kisasa. Lakini hata na hivyo, hiyo redio ilikuwa ikifikisha mengi sana, ujumbe wote unafika kuhusiana na hii redio. Maanake hii redio ni chombo muhimu sana. Redio. Kuna mambo mengi sasa yametokea sasa haya ya kusikiliza kwenye mitandao, ambayo sasa hapo hiyo mitandao ni mpaka uwe una pesa za kutia credit. Unaona? Lakini redio yako hii ukiwa nayo we mwenyewe unaisikiliza tu ukiwa chooni, ukiwa uko ndani ya gari, haina manake vitu vizito vya kukwambia redio haiwezi kusikika. Unaona? Hivi vyombo vingine vya sasa ni mpaka uwe na wewe una pesa. Redio hata ukiwa na hizi simu, hata kama ni simu ya rahisi unayo, redio inaweza kuwa hapo ndani ya hiyo simu na matangazo utayapata.
Unayapata hata maeneo ya mashinani. Ndiema, nikirejea kwako, wewe ni mtangazaji ambaye si wa zama zile na bado wewe sio mchanga vile, uko ni kama uko hapo wastani. Haya, wakati ulikuwa unaanzia, wewe hukuanzia mahali Hadija alianzia, ulipata kuna hatua kadhaa ambazo zilikuwa zimepigwa na hadi sasa kuna mengi ambayo mnaendelea kufanikisha ili sekta hii ya redio iweze kupiga hatua na hata zaidi ikilinganishwa pia na mataifa mengine katika ukanda huu wa Afrika na pia ulimwenguni kwa jumla.
Katikati, sio? Naam. Kweli. Zimepigwa. Naam. Naam.
Wewe kama mkuu wa mpangilio wa vipindi na matangazo, hali ikoje?
Mwanzo kabisa tulikuwa tunamsikiza Hadija Tukiwa wadogo.
Tukiwa wadogo, ametueleza kwamba alianza hata kabla hatujazaliwa.
Kabla kabisa. Kwa Hivyo nakumbuka tukitoka shule tulikuwa tunajua Hadija akisema mambo fulani ni wakati wa kutoka. Kuna mambo asiposema kabla haja, kwa hivyo alikuwa ni basi utachelewa.
Ni kipi ambacho unakikumbuka alikuwa?
Nakumbuka kakangu tulikuwa tunatania sana kuhusu the lion. The lion never. Kulikuwa na statement ambayo ulikuwa unaisema sana wakati ule. Kwa hivyo alikuwa ni alamu yetu nyakati zile. Nafikiri jambo moja ambalo limebadilika kwa ukubwa, na nitatumia maneno ya kimombo hapa na pale, kuna kitu ambacho tunakiita kwenye redio the mystery of radio.
Hakuna tatizo.
Nyakati zao hatukuweza kuwaona, kwa hivyo ulikuwa unasikia sauti tu.
Lakini unaposikia sauti pale kuna na ile imagination ya vitu vile ambavyo tunavielezea.
Ndio hiyo, ndio hivyo sasa,
Na hata unatamani sana hii sauti nzuri ya Hadija, ningetaka kumuona mwenyewe.
ndio hivyo. Naam. Sasa kwenye redio inaitwa Theater of the Mind, maanake walikuwa wanachora picha ambayo unaisikiza, unaona inakupeleka mahala fulani, na ndio ilikuwa mojawapo kitu kizuri zaidi kwenye redio. Hujamuona mtu lakini anakuchorea picha nzuri tu ya matukio fulani. Hiyo tumeipoteza.
Tumepoteza.
Sijui sasa kama imekuja na advantages zake ama disadvantages, maanake sasa hivi kwa sababu ya teknolojia inakuwa ni muhimu zaidi uwaone, umuone, mtusikilize.
Waone.
Mimi niko kwenye Instagram, niko kwenye Facebook, niko kwenye TikTok. Kwa hivyo watu ambao wananisikiza wanataka kuniona.
Yeah.
Hiyo ni kitu ambacho kimeongeza, lakini kuna kitu ambacho hakitawahi potea kwenye redio na ndo ni kitu kikubwa zaidi, ule umoja, community, the sense of community.
Umoja.
Hata tuende teknolojia kiwango gani, the sense of community ambayo iko kwenye redio ni kitu kikubwa sana. Maanake watu kwenye redio wanataka kuketi pamoja, wasikie, wanaunganishwa na redio.
Wanaunganishwa na ile redio.
Watu kwenye matatu wanasikia redio pamoja, na ina uzuri na uzito wa aina yake.
Kuna kitu ambacho umekitaja na ni hoja nzito wakati unaposema kwamba zama zile wakati akina Hadija walikuwa wanaanza, unamsikia, unajaribu hata kutoa picha ya yule mtangazaji, yale ambayo hata anakueleza, unajaribu hata kwa sababu amekuchorea picha, nawe pia kuna hiyo picha umeweka kwenye fikra zako. Lakini kwa sasa Ndiema akitangaza pale, kuna kamera kutokana na ujio wa teknolojia, ako kwenye redio ndio, lakini ninamuona. Imeleta faida ama hasara Hadija kwenye redio?
Haikuleta hasara, lakini haijaondosha ule mwelekeo wa redio. Maanake hii redio hii kama alivyosema yeye, redio hii inaleta umoja. Licha ya wewe ni kabila gani, ni mtu wa dini gani, lakini redio inatuleta pamoja, tuwe tuko katika kitu kimoja pale.
Wewe umetaja kwamba kuna ni kama redio ilikuwa inaficha sura. Kwa hivyo hata ukienda miongoni mwa watu hawajui huyu ndiye Ndiema, hata labda watamsengenya Ndiema.
Kweli kweli,
Yeye tu atakaa pale, lakini wewe unasikiza tu, hata utachangia.
naam, kweli ilikuwa na utamu wake, ilikuwa na uzuri wake na utamu wake.
Lakini
Sasa ikaanza baada ya sasa road shows kuingia. Sasa Hadija lazima apande kwenye ile truck, waende wakutane na wasikilizaji na wasikilizaji
Kwenye track na watangazaji, wasikilizaji.
Hata pia mnakuwa na vipindi kwenye runinga.
kabisa. Sasa ilikuwa na utamu wa aina fulani, manake kwenye fikra zangu nataka kujua huyu Hadija anakaa vipi, ana muonekano wa aina gani, ni mtu maumbile yake yako vipi.
Yako vipi?
Utamu ule ulikuwepo, umeondoka, lakini teknolojia imeleta kitu kizuri zaidi ambacho sasa wanasema kwenye radio kwamba radio is personal. Sasa ile kumjua Hadija, manake nimemuona, inanipatia level nyingine ya kusemezana naye, kuinteract naye. Kwa hivyo namjua Hadija ndio huyu sasa yuko kwenye mitandao, namfuata, najua maisha yake kwa undani zaidi. Najua leo alikuwa hapa, kesho yuaenda likizo Mombasa. Wajua, so ule
Zile movements zake unazipata pale.
naam.
Kufuatilia maisha yake.
Naam. Kwa hivyo uhusiano umeletwa karibu zaidi na mitandao ya kijamii ama teknolojia mpya hii tulionayo. Kwa hivyo kwa kiwango kimoja kuna kitu tulichokipoteza cha ile mystery, Lakini kwa upande mwingine tumeongezea, maanake uhusiano umekuwa wa karibu zaidi, mkubwa zaidi.
Umekuwa mkubwa zaidi.
Kwa hivyo teknolojia inaleta mazuri, iwapo labda kuna kile ambacho inaondoa,
Naam.
Tunakosa kidogo.
inaongeza zaidi.
Inaongeza zaidi.
Haya, tukiangazia katika swala la watangazaji, awali swala la talanta lilikuwa linazingatiwa sana. Kwa hivi sasa kile ambacho kinaonekana, na iwapo hapo sikweli nikosoe, ni swala la kiwango cha elimu. Enzi zenu sana sana talanta ilikuwa inazingatiwa.
Enzi zetu talanta ilikuwa inazingatiwa sana, manake ingawa pia ile talanta yako ishaonekana, imeonekana talanta yako kwa huyu aweza hichi kitu, kisha baadaye unapelekwa pia vile vile uende ukapate maarifa zaidi, usome kidogo na wewe upate kupata sauti unao Mungu amekupa.
Elimu, masomo.
Njia ya kufanya ile kazi Mwenyezi Mungu amekupa ni kipawa chako. Unaona? Hivi sasa siku hizi hiyo hakuna. Hata ukawa nayo hiyo sauti kama huna hayo maneno makaratasi yao ambao wanataka uwe nao, umesoma hivi, umefika kiasi hichi kiasi hiki, huwezi kuipata hiyo kazi. Na naona pia saa nyingine hata kama unayo hayo makaratasi, lakini unaweza kuwa na makaratasi, elimu unayo nzuri, lakini ile talanta huna. Unaona?
Kweli.
Kwa hiyo hoja, sijui mchango wako ni
Naam. Nafikiri kwa sababu tuko kwenye dispensation tofauti. Sasa hivi wajua tulikuwa kwenye mambo yamebadilika tu, tumetoka agrarian revolution, tumeingia industrial revolution, sasa tuko kwenye communication age. Sasa hivi mawasiliano ni ina uzito wa aina yake, hata kwenye biashara ime take over. Kwa hivyo kwa sababu ya mawasiliano kuwa ni nguzo katika jamii, inakuja pia na mambo mengi ambayo si mazuri. Mojawapo ni yani information inatoka tu inatoka. Kwa hivyo tunahitaji pia watangazaji ambao wana ujuzi zaidi, wamesomea kidogo mambo ya media ethics, zile sheria ndo itawasaidia katika kuchuja. Maanake wajua mawasiliano yanakuja, information inakuja kutoka ngazi zote, kwenye social media, wapi. Sasa unamtaka pia mtu ambaye anajua hii itanipeleka pabaya, hii itanipeleka pazuri. Na ukienda shuleni ujifunze media ethics, zinakusaidia kuchuja, kujua hii nzuri. Lakini mbali na elimu, talanta bado ni muhimu zaidi.
Talanta ni muhimu.
Nakumbuka wakati mmoja tulipata nafasi, ilikuwa kuna nafasi inatakiwa mtu mmoja aende akafanye drama Ujerumani, Deutsche Welle kule.
Naam.
Hasa ile nafasi mimi nimesoma mpaka form 2 peke yake. Lakini kuna kijana ambaye yeye amesoma mpaka university. Sasa ile nafasi ikawa lazima watu wajaze watu wawili. Nikajaza mimi, akajaza na yule mwenzangu ambaye yeye ana elimu ya juu zaidi. Lakini ilipofika kule, wale kule Wajerumani wakasema tunamtaka huyu Hadija ambaye ana ujuzi, atatusaidia zaidi pia na sisi katika upande wake.
Zaidi.
Manake nikachukuliwa mimi kwenda kufanya drama kule. Kulikuwa na kozi ya drama ambao kulikuwa karibu nchi 11 zilikwenda, mapo Kenya ilikuwa ni mimi peke yangu nimekwenda.
Wow. Naam.
Nikapata hii nafasi kwa sababu ya kwa ule uzoefu wa
Uko na uzoefu.
Uzoefu.
kazi.
Naam.
Sasa unaona hapo elimu hapo iliwekwa kando kidogo, mimi nikapewa kwa sababu mimi nina uzoefu wa kazi.
Ah.
Kumaanisha vyote viwili vinaambatana, hakuna
Naam.
Vyote hakuna
kutenganisha.
Naam.
kutenganisha. Wenyewe wakaleta barua wakasema sisi tunamtaka huyu Hadija Ali.
Agnes, wacha niongezee tu mbali na kuhakikisha kwamba elimu ina umuhimu wake. Kumbuka kwamba pia wasikilizaji wanataka sasa hivi, mbali na wakati wa kina Hadija, entertainment imeenda level nyingine. Watu wanataka kupata wacheshi kwenye redio zao na mambo kama hayo. Sasa radio stations zimefikia kiwango ambacho mimi pia nitakuchukua kwa sababu ya kitu tofauti unachokileta. Kwa mfano comedians ambao
Comedian,
Kiwango chako cha uchekeshaji.
wamekuja kwenye ndio hivyo sasa.
Wewe ni mcheshi.
Wewe ni mcheshi na utapata kwamba, na si kwa ubaya jamani, wale wengi ambao ni wachekeshaji kuna kiwango fulani cha elimu ambacho labda hawajafikia, lakini kwa sababu wanajua sana kuchekesha na level yao ya entertainment iko juu zaidi, wanachukuliwa kwenye station zile. Na utapata kwamba kwa sababu ya wao kuwa pale, Ile station inapata wasikilizaji wengi, na kwa sababu ya kupata wasikilizaji wengi, basi mauzo yanakuwa pia ni mengi,
Yanakuwa makubwa, yako juu.
Lakini nami pia hapa nina swali kidogo, nimekukatiza.
makubwa zaidi. Naam.
Iwapo Ndiema kiwango chake cha ucheshi kiko juu, lakini Hadija kwa upande mwingine yeye ako na talanta na pia ako na vyeti, elimu ako nayo, lakini wewe Ndiema huna hiyo elimu kama ya Hadija.
Naam.
Kile ambacho uko nacho ni kiwango cha ucheshi, lakini hata yale malipo ambayo unapewa ni ya juu kuliko ya Hadija.
Hadija.
Hii inaathiri vipi kiwango cha watangazaji wa redio?
Naam.
Inavunja moyo kusema kweli, inavunja moyo. Unakuta sasa wewe ndiye main pale, ya mambo yote yako nyuma, yako mbele yako na nyuma yako, lakini sasa kwa sababu yule amekuja na anakuja mara moja tu, masaa kidogo tu katika ile shifti yako pengine ama shifti ya mwingine, lakini yeye utakuta yeye analipwa zaidi kuliko wewe ambaye pengine ni mtangazaji wa kudumu pale. Unaona sasa ile inavunja moyo.
Naam.
Upande mwingine.
Sasa ndio changamoto kubwa ya biashara ya sasa. Maanake biashara ya sasa, yule mwanabiashara ambaye ndio investor kwenye ile station, mwekezaji, haja yake ni moja tu, nataka nipate wasikilizaji milioni 3.
Ndiyo mwekezaji.
Ni iwapo nitataka kupata wasikilizaji milioni 3, Ndiema ni mchekeshaji, ataniletea milioni 2.5. Hadija mtangazaji wa continuity, yani mzuri, ana content nini, lakini ataniletea watu 500,000.
Na talanta yake.
Sasa yule mwekezaji atakimbia kumchukua huyu ambaye atamletea watu wengi.
Kwa sababu wakati kampuni fulani inataka kuleta biashara ya mauzo, inamtaka Hadija atangaze, na yeye Ndiema na ucheshi wake alete vichekesho vyake ili wasikilizaji wengi waweze kusikiza.
Naam. Naam. Na ndio tatizo kubwa nafikiri ambalo ni changamoto kubwa tulionayo, kwamba wakati mwingine hatufikiri kuhusu value ambayo tunampatia yule msikilizaji. Tunafikiri zaidi kuhusu ni wangapi ambao nitawaleta. Kwa hivyo nitafanya chochote kile, iwe nitamtumia mchekeshaji ambaye hajawahi kuingia darasani ama nimtumie mtu wa aina gani, mradi niwalete wale.
Tawaleta. Upate watu wengi.
Ndio biashara hiyo sasa ambayo tuko ndani yake.
Biashara imewekwa mbele sasa zaidi,
Ndio hivyo sasa. Kwa hivyo kwa sababu ya biashara kuwekwa mbele, kuna vitu fulani ambavyo tumesukuma. Nyakati zao kulikuwa na vipindi ambavyo vina uzito wa aina yake, radio drama, vipindi vya ukulima, ndio hivyo.
vina uzito. Kama mimi nilikuwa nikifanya drama, mimi mwenyewe ni producer na saa nyingine na take part vile vile kwenye hiyo drama, unaona?
Naam. Kweli.
Na drama hii ilikuwa ikisikizwa na watu wengi sana, watoto kwa watu wazima,
Watu wazima.
Kweli.
manake ni ya standard yote.
Naam.
Kila mmoja anangoja Jumapili saa ngapi inaanza kipindi.
Tofauti. Yeah. Kwa hivyo changamoto kubwa tulionayo sasa hivi ni kupata balance.
Aha. Wewe kama mkuu wa vipindi pamoja na matangazo, ni nini ambacho kilipelekea hata drama kama hizi ni kama ziliweza kufifia kabisa?
Haziko
Ni nini tulifikiaje mpaka tukafikia kiwango hicho? Kwa sababu zile drama zilikuwa zinaelimisha,
Kweli.
sana sana sana.
zilikuwa pia zinatumbuiza na kufahamisha.
Naam.
Kabisa kabisa.
Tumefikiaje mpaka
Kuna theory moja ya communication inaitwa agenda setting theory. Na hii agenda haijaanza leo hii, imechukua muda. Na jinsi vitu vimekuwa vinabadilika haswa na teknolojia, social media. Watu ambao wanasema hivi Hadija, kwamba wakati mbwa anamuuma mtu si habari, wakati mtu anauma mbwa, when a dog bites a man, it's si kisa cha kawaida.
Kwa sababu si kisa cha kawaida.
Now that's news. Unanipata? Kwa hivyo kwa sababu ya teknolojia, social media, watu wanataka vitu vya haraka,
Vya haraka haraka.
Ya haraka haraka ya.
upesi, tuende microwave generation, tupatie hiki, tuchekeshe mara moja, yani turuke. Watu pia hawajakuwa na muda wa kutulia na wako mbioni, wanataka vitu vya haraka.
Wako mbioni.
Na nafikiri hiyo ndio imesukuma entertainment kuja to another level.
Kwa sababu akiingia kwenye mtandao wanasema sasa hivi attention span average ni 8 seconds.
Mm.
Sasa yule mtu ambaye attention span ni 8 seconds, ukimpatia radio drama ya nusu saa ama lisaa moja, baada ya dakika 5 anashangaa huku ni wapi?
Mm.
Mbona vitu vinakwenda polepole?
Utakuja kukuta sasa, hata zamani tulikuwa tukifanya matangazo ya biashara sisi,
Naam.
Mhm.
unaitwa ndio ukafanya. Mimi nimefanya matangazo mengi sana ya biashara.
Mm. Mhm.
Wao wenye mabiashara walikuwa wakipenda sauti yangu kwa matangazo ya biashara, unaona.
Kweli.
Mm.
Lakini sasa utakuta haya matangazo ya biashara yanaletwa na njia ambayo ni ya vibonzo, ya vibonzo,
Mm. Kwa sekunde kadhaa tu.
Aha.
eh?
Kwa sekunde kadhaa tu.
Na halipi pesa nyingi,
Mm.
Naam.
mwenyewe atatengeza kivibonzo vile, hivyo vibonzo vinakuwa ndio vinafanya ile matangazo ambayo mimi ningekwenda pale nifanye hata kama ni 30 seconds, lakini mimi nafanya niko pale mimi mwenyewe,
Ndio hivyo. Kweli. Naam.
Mhm.
unaona.
Mm.
Lakini sasa siku hizi hiyo pia imerudi, imeondoka, haiko.
Mbadilika. Na hata inaenda sasa AI inaipeleka next level.
Inapeleka ujio wa social media, kuna TikTok, kuna Facebook, kuna Instagram, imeathiri pia vipi redio?
Naam.
Imeathiri pakubwa kusema kweli, manake vitu vingi vile ambavyo vilikuwa viingizwe kwenye hiyo redio sasa vinapelekwa njia nyingine, ambapo sasa hiyo ndio athari yake.
Mhm.
Mimi na maoni tofauti kidogo na Hadija.
Mhm.
Ninafikiri kwamba social media imesaidia redio kwa kiwango kimoja.
Kivipi? Mhm.
Manake sasa hivi mbali kwa mfano na the print journalism.
Mhm.
Sasa hivi Hadija alikuwa, nyakati zetu tulikuwa tunasikia redio tu kupitia kwenye ile set ya redio ambayo uko nayo.
Mm. Mm.
Ukiingia kwenye matatu huwezi kusikiza. Ndio hivyo. Lakini sasa hivi kwenye simu unaipata.
Kwenye simu
Hiyo ni teknolojia.
online hiyo.
Mm.
Online unaipata, kwenye website unaipata. Wajua, sasa Facebook Live nitapata hiyo hiyo redio pale kwenye Facebook Live.
Mm.
Kwa hivyo kwa vyombo vyote vya habari mbali na TV, nafikiri redio pia imenufaika kwa kiwango kikubwa na social media, lakini ni kwa muda. Maanake hiyo social media pia
Mhm.
Ya rega rega
inabadilika.
Ehe. Sasa wewe Hadija, ehe.
haina msimamo mmoja.
Kweli?
Aya, Hadija, bado hapa tukisalia hapo kwa social media, wakati bado wewe ni mtangazaji ambaye alikuwepo wakati ule na bado uko sasa, kwako kukumbatia hii social media imekuwaje?
Hapo sioni kama kidogo inaona inasaidia saidia kama alivyosema. Hatuwezi kusema haisaidii, inasaidia.
Mhm.
Manake kama sasa mimi nikiingia kazini watu wananisikiliza online, napata wasikilizaji kutoka Amerika, kutoka Canada, wananiletea message, wanawacha usingizi wao kunisikiza mimi.
Nchi zingine.
Manake time zangu na za kule ni tofauti. Mi pale ninapoingia saa 8 kule ni saa 10 za usiku, 11, 11, 11 na nusu wananisikiliza, napata message kwa watu kusikiliza tukiwa pahali fulani. Hasa hapo unaona kama alivyosema inasaidia. Inasaidia.
Mhm.
Manake ukienda ukitafuta kwenye ile redio yenyewe pengine hautapata.
Kweli.
Huwezi kupata kabisa, lakini kwenye hiyo online unakuta unakuwa unaweza kumpata yule mtangazaji,
Naam.
Mhm.
uweze kusikiliza kile kipindi.
Mhm. Kwa hiyo
Kwa hivyo upande huu unaona kidogo pia upande huu imetusaidia.
Mhm. Na imewachangamsha vipi nyinyi watangazaji, kwa sababu kila mmoja ako na ukurasa wake kwenye mtandao, ni kama wako mbioni kila wakati, unajikakamua. Mimi ndiye nataka kujikakamua ili niwafikie wasikilizaji wengi.
Naam. Wengi zaidi.
Mwingine kama ni mwende hivyo, kama ni Hadija jinsi vile, ehe, inawapeleka vipi?
Naam. Naam. Naam.
Yatupeleka vizuri, maanake kama mimi nikiingia kazini hiyo Jumapili, kifika tu naweka picha yangu, napiga picha naiweka kwenye Facebook, naambia haya, mimi niko live sasa,
Ehe.
Nisikizeni jamani.
niko live.
Ehe.
Eh.
Niko live kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Uko sehemu gani?
Naam. Ehe.
Niandikie.
Bas.
Mhm.
Kama Hadija yuko kwenye mtandao, sasa wewe wa kizazi cha sasa
Sasa unaona?
Eh.
utakosa vipi?
Ehe.
Nafikiri kwa hawa wa kizazi cha sasa, Agnes, mambo yamekuwa, competition imeenda level nyingine.
Ehe. Mm.
Kwa sababu pia wale ambao ni wafanyibiashara, kuna kitu ambacho kinaitwa brand influencing ama ambassadorship.
Mhm.
Sasa wanataka kumtumia Hadija ama Ndiema zaidi na kuzungumza kwake kwenye redio, kwenye pages zake, kusukuma ile agenda ya biashara.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa hivyo redio inakupatia tu fursa ya wewe kujulikana, lakini zaidi ya hiyo Lazima pia uongeze ufuasi wako upande wa social media, ili yule mfanyabiashara akija anasema, "Ah, basi huyu nimemsikia kwenye redio, lakini ana pia ufuasi mkubwa kwenye social media, wacha nimpatie hela anisukumie ajenda huku kwingine kwenye social media."
Social media.
Kwa hivyo competition iko ni yani, watu wanapigana pale,
Iko juu,
Hamlali.
watu hawalali, iko juu sana.
iko juu.
Na unajaribu kuwa mbunifu kumliko mwenzako.
Na kweli
Ehe, hapo basi,
hapo ndio kuna kazi. Hapo ndio kuna kazi, kuna kazi
hapo kuna kazi.
Hapo ni kazi, ni kibarua.
sana. Naam, na tunapambana usipo
Haya.
Mpaka na wewe kila siku wafuatilia, kila siku
Inafuatilia.
Naam,
ndo hayo mapya yanakuja kila siku. Sasa inakuwa bado tuna ndo
naam, yeah.
Haya, kila la
Kuna lakini kitu kingine ambacho kimeingia kama teknolojia, na hicho kitu kipya kina uwezo wa kupunguza sana redio iwapo hatutakimbia nacho.
Kipi hicho?
Tunataka
Zaitwa streaming online inakudunda.
Maanake ukisema hivyo roho inanidunda dunda.
Zaitwa online streaming platforms.
Aha.
Kwa mfano mojawapo ni Spotify. Sasa hivi vijana wa kizazi cha sasa, Generation Z, akitaka chochote kusikia, kwa mfano ni mziki, hawezi kwenda kwenye redio amtafute Hadija kusikia mziki.
Aha.
Ile inaitwa radio by appointment. Ataenda kumsikia Hadija kwa sababu ya kitu fulani tu, lakini sasa nyimbo zote anazipata.
Lakini nyimbo zote anazipata. Zamani huwezi kuzipata mpaka umtafute Hadija umwambie nirekodie, na ni zile santuri, uende kwenye santuri.
Zamani ungezipata, ndo hivyo. Naam, ndo hivyo.
Sasa mi nikae nitafute technician akaya nirekodie, ni kanda sasa, ni kanda, si hata si CD. CD zimekuja sasa, nkanda ile urekodiwe umpelekee mtu.
Kweli. Naam, kweli
Sasa hizo hizo nyimbo kama alivyosema, unakwenda kwenye
Zinapatikana,
ziko zipo
YouTube unahitaja nyimbo jina ama yule artist
inakuja.
inakuletea.
ambaye anaimba unaipata
Naam, naam.
Haya, mtafanyaje?
Sasa kwenye hizi streaming platforms, kitu ambacho tunahitaji kufanya kama redio ni kwenye TV inafanyika vizuri sana, inaitwa on demand.
hapo.
Wewe hii umeifanya, utaichukua iweke pale. Sasa kwenye redio zile properties ama vipindi ambavyo unavitaka unavichukua kwenye redio, lakini unaviweka kwenye streaming platforms, unavipata. Kwa mfano kama kwenye kipindi chako kuna kitu kizuri zaidi ya zingine zote. Sisi kwa mfano kwenye asubuhi kuna wrong number kwa mfano, chukua ile wrong number, package vizuri, iweke kwenye streaming platform, ndo wale wakitaka kusikiza wataenda waitafute ile tu jinsi ilivyo, waipate pale.
Wapate, watapata.
Maanake kwenye redio hawatawahi kuipata, ikienda ishaenda, wajua ndo hatari sasa.
Hapana. Ndo sasa hiyo ndo hatari ya redio sasa kudidimia.
Sasa ni mchangamke, mwende na wakati.
Naam, kabisa.
Haya, kufikia hapo mtazamaji, tutachukua pumziko fupi. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutarejea na kuendelea na mahojiano ama mazungumzo yetu kwenye awamu ya pili.